Nataka nikuache na makala haya maalum ambapo katiba ya Kenya inatambua haki za watoto zikiwemo kulindwa kutokana na dhulma za kijinsia. Hata hivyo, visa vya dhulma dhidi ya watoto vinazidi kuongezeka. Kama mwanahabari wetu Purity Museo Nzuki anavyoarifu, kaunti ya Kakamega imezidi kuripoti visa vingi huku waathiriwa wakisalia bila haki. Hii hapa taarifa hiyo. Lakini kabla ya kuondoka, nataka nikuache na nasaha, nikwambie, ukiwa mtu mwerevu usitafute matatizo, wacha matatizo ya kutafute, kwa sababu matatizo yako kila siku. Mimi naitwa Suleiman Yeri, mwenzangu wa ishara amekuwa Damian Evans. Tazama makala hayo yake Purity Museo Nzuki.
Kaunti ya Kakamega ina jumla ya watu takriban milioni 1.8 kwa mujibu wa chapisho la matokeo ya sensa nchini Kenya ya mwaka 2019. Visa vya dhuluma dhidi ya watoto ni vingi mno hapa. Ingawa kuna sheria inayowalinda watoto dhidi ya dhuluma za kijinsia hapa nchini Kenya, waathiriwa kwa miaka mingi wamekosa haki. Kovu alilonalo Emily, ambalo si jina lake halisi, katika uso wake hakuzaliwa nalo.
Na baba alikuwa mtu wa kufanya kazi nje huko, na vile tuliishi na huyo mama alikuwa anatupitishia kwa majuto. Majuto kama unaweza enda shule, ukirudi atakuwa amempikia, atamwambia muende mtoni mrudi mpike ndio mkule mrudi shuleni.
Baada ya kufanya uamuzi wa kuolewa akiwa bado mchanga, maisha yake yalichukua mkondo mbaya hata zaidi. Alipokea kipigo mara kwa mara kutoka kwa mumewe.
Na kuoana nikadhani nimetoka kwa shida, na kumbe tena nilikuwa nakuja kwa shida kubwa kuliko ile. Nikazaa mtoto wa kwanza, akinipitishia kunipiga, akinitesa, na hakuna mwenye alikuwa ananisaidia. Kwa hiyo majuto tena nikapitia tu nikivumilia, watu wakiniambia wewe vumilia tu ata change, nisikuona kuchange. Siku ingine tena akanipiga tu, hakuna mwenye aliongelea, nikabaki tu kuvumilia. Kwa sasa siwezi beba maji kwa kichwa, siwezi kaa kwa moshi. Kazi mzito zito tu ya kuinama siwezi fanya for long time, ninafanya short short, lakini kama kupika nini hiyo kwa moshi ndio haitaki kabisa. Na sikuwa nimezaliwa mlemavu wala mtu aje, nilikuwa tu vizuri.
Aliyekuwa mumewe aliyetekeleza ukatili huo bado hajatiwa mbaroni kukumbana na mkono wa sheria.
Ndio niliripoti pale polisi Kotur, na polisi wakatoka wakaenda kumsaka, wakapata hata alitoroka. Na polisi wakaniambia wewe tulia, jipe moyo, tutapata huyu mtu. Na mimi kweli nikajipa moyo, nikaongoja mahali usaidizi itatokea, sikupata usaidizi yote.
Ni zaidi ya miaka 3 na babake Asha, ambaye pia si jina lake halisi, hajasahau masaibu yaliyomkumba mwanawe. Anaikumbuka vyema siku ambayo bintiye alinajisiwa na wanaume watatu kwa pamoja.
Alikuwa amechukuliwa na rafiki yake ambao walikuwa wamekubaliana wafuia pale, kama wangeenda angerudi pengine msingejua the boyfriend ambaye alikuwa amekubaliana naye wanaenda. Kufika njiani ndio wakakutana na kijana mmoja anaitwa Thomas, na kumbe alikuwa na wengine kando, na huyo Thomas akaenda direct kwao, akawaterify, akatishia huyo kijana na kisu,
Sasa hao wakaanza kunivuruta kunivuruta. Hapo hiyo siku kamvua alikuwa ananyesha kidogo, wakanipeleka kwa kanyumba kingine hivyo, walikuwa watatu. Huyu mwenye anakataa kufungwa, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kunilia. Kila mtu alikuwa ananilalia mara tatu.
Ni vigumu sana wanawake kuzungumzia tukio la kunajisiwa. Ndiyo maana babake Asha ameamua kuifuatilia kesi ya mwanawe, lakini muda unayoyoma. Shahidi mkuu ameshaaga dunia na mwingine kutoweka.
na ikawa hata bahati mbaya yule mama aliyeokoa mtoto alikuwa mgonjwa wakati huo, alikuwa anamuokoa, alikuwa mgonjwa. Sasa tumeenda tu kutembea hivyo mpaka akakuja baadaye akakufa. So wakati nilienda nikampeleka mtoto akatoa ushahidi, Wakaniuliza kama pia mimi nikatoa ushahidi, kwa sababu pia mimi nilikuwa witness kwa hiyo kesi, na wakahitaji tena mashahidi wengine. Na kwa sababu hiyo kijana mwenye msichana anasema hiyo ambaye alikuwa the boyfriend, wakati aliona maneno imetendeka alitetemeka na akaenda hivyo missing mpaka leo hata hapatikanangi hata tukimtafuta.
Ghadhabu zake Joyce ni kutokana na vile majirani wao walivyoipokea habari ya kunajisiwa kwake bila huruma yoyote. Joyce, ambalo vilevile si jina lake halisi, alinajisiwa na mwanaume mwenye umri zaidi ya babake. Si hayo tu yaliyomkumba binti huyu, pia alipata ujauzito kutokana na kitendo hicho.
Sasa baba akauliza Made, ati bwana mtoto ako hivi, ni kama mtoto ako na mimba. Juu Sharo venye Sharo anakuanga, sioni ka Sharo venye ako sahi. Made akaanza kuniuliza uliza, nikajaribu kuambia Made. Sasa Made venye aliambia baba, ndio baba akatoa sasa nini, akatoa akapeleka kwa Luguru, ndio akapiga nini, wakaenda kwa chief, ndio akapiga nini polisi simu, ndio akakuja kuchukua, akamfunga.
Sometimes they feel what they saw, what was done to them, it's normal. So when they get old, they feel maybe abuse is part of life. And they try to, that's why you meet them in police cells, you meet them in crime scenes because they need to go through the therapy sessions.
Nikipata familia ambayo hawataki kesi iende mbele, mimi kama CPV ninasimama na mtoto, ninachukua mtoto naenda nina report, tunafanya all the procedures na report kwa mkubwa ambaye ni sub county children's officer.
Ukijaribu kuingilia sana, hata upeleke ripoti kuhusu hii pombe haramu, utaingia kama kwa polisi, na polisi naye ndiye huwa anachukua pesa kwa chang'aa kila tarehe 15, tarehe 30.
Hapo mbele tulikuwa na discipline. Discipline yenyewe ilikuwa ya kwamba mtoto alikuwa community. Hapo nyuma mtoto alikuwa community. Mtoto akikosa kosa la mtoto wangu akikosa kosa, mtu mwingine ampate kama anakosa, anamdiscipline.
Serikali ya kaunti ya Kakamega imetangaza vita dhidi ya dhuluma kwa watoto. Idara ya polisi na shirika la World Vision ndio wanaoongoza kampeni hiyo.
After engaging with the community, we have realized a lot of issues of child defilement, issues of child labor, especially children working in the sugar industry and not going to school. We have also looked at issues of where we have what we call kangaroo courts, where issues of children are settled at community level, but the children don't get justice.
The community talks of getting embarrassed when these cases are brought to the police, when they are brought to the public limelight. They want to settle those matters in those kangaroo courts. And that is why we are coming in as the police to sensitize the public that that is very wrong, because they are denying that child justice.
Katiba ya Kenya imewahakikishia watoto haki dhidi ya dhuluma ya aina yoyote, lakini visa vya ubakaji vinazidi kuongezeka nchini, hasa katika kaunti ya Kakamega.
If not, they're not supported, they develop a long-term mental effects, which affects them even when they grow up. That's why we meet these kids. Most of them, they become violent. They try to resist because of what they went through when they are kids.
Collaboration between the community and the police, not only for child protection, but for any other cases, is very important, because the community members are the one, most cases, know the offenders. And sometimes also they are the ones who protect the offenders. But if they are part and parcel of the policing of any case, they become solving that problem very easily.
Kama wewe mzee wako labda analewa, inatakana.
Tunapowasili katika eneo la Chenjeni liliko kaunti ya Kakamega, hamasisho ya jinsi ya kuwalinda watoto inaendelea. Kwa upande mmoja, kina mama wanaarifiwa umuhimu wa kushirikiana na polisi kuwasaidia waathiriwa wa dhuluma za kijinsia kupata haki.
Women of the area, they are really, really contributing to this kind of of a problem. One, they tend to back up their husbands. They tend to love their husbands more than their children. So like for my case, which I'm handling currently, I took the steps required. We went up to the DO's office, proceeded to the police station, but when the mother was called, my God, what I heard never pleased my ears at all, at all, at all. The woman was supporting the husband, saying that the husband cannot do that to the child. And here the child has said it happened while the mother was not there. So women of this area really support or really love their husbands more than their children.
Wanaume nao wanapata elimu kuhusu jinsi ya kutunza familia zao, wakiwemo watoto wao wa kambo.
These are my private parts, private parts, private parts.
Watoto hawajaachwa nyuma, nao pia wanapewa mafunzo kuhusu mambo ya kuzingatia.
I have to appreciate that our law courts are doing a commendable work. For a case to succeed, it depends on the availability of evidence, what you are going to present before the court of law. So it depends also that person investigating. How much did you marshal your evidence? How much did you do what the law requires for you to do?
Defilement, rape, and incest, like all other sexual offenses, there's a lot of stigma, a lot of shame that makes, and also in addition, these are children. They should have a voice to speak for them. They cannot amplify their voice unless you hold their hand.
Huku kampeni hiyo ikiendelea, wanawake hawa wanalilia tu haki kutendeka na kuona walio wanajisi na kuwadhulumu wanakumbana na mkono wa sheria. Purity Musionzuki,